Hiyo ni group ya watu special. Ni zaidi ya kupanda ambao yahusiana na maradhi ya mazazi.
Okay.
Na hii pressure ya mwanamke ambaye ana mjamzito lazima tumjue mwanamke, ndio kwa maana afaa kwenda clinic. Hii pressure alikuwa nao kabla ujauzito, ama ilianza na ujauzito, ama katikati ya ujauzito alipata.
Okay.
Na matibabu yake tofauti kwa ya long term, muda mrefu. Na kuna watu wakishajifungua pressure yake inashuka, kwamba inakuwa sawa. Na kuna watu haishuki. Watu kama hawa ni lazima tumie dawa, lakini dawa zao ni tofauti kuliko wale ambao wa kawaida hawana ujauzito. Na katika baadhi ya hizi dawa ambazo zatumika kutibu pressure, haziruhusiwi mwanamke kushika mimba wakati anatumia hizo dawa.
Okay.
Kwa hivyo tutamshauri lazima ajaribu asishike mimba, kwa sababu akishika mimba lazima dawa zibadilishwe.
Oh.
Kwa hivyo matibabu yake ni tofauti kidogo.
Okay.
Lakini sasa tunajua wale ambao wanawake katika miaka 20 au miaka 30 wa umri wao walikuwa wajawazito, pressure ikapanda. Hata pressure ikiwa sawa baada hapo, wana hatari kubwa ya kuwa na pressure na shida za pressure miaka ya usoni kuliko yule ambaye ujauzito wake hakuwa na hizo shida.
Hapo.
Kwa hivyo ni muhimu mwanamke akiwa na ujauzito ajue pressure yake iko vipi, na kupanda lazima atambiwa apime mkojo, je, ina protein au la, kwa sababu huenda ikaathiri mazazi yake wakati wa kujifungua, ama akajifungua kabla siku zake, na saa nyingine akapeleka operation, eclampsia na preeclampsia, mambo kama hayo.
Okay.
So namba yako ni ngapi, na kama kuna iko juu wakati wa ujauzito, je, una protein kwenye mkojo yako? Daktari wako anayekuzalisha wanawake lazima aelewe ili akupangie dawa.
Dawa na
Na kama ulikuwa nyuma mimba ya pili ama ya kwanza kulikuwa na shida, utakapopata mimba daktari wako lazima ajue huku nyuma una historia ya kuwa ilipanda au la, na baada ya katikati mimba hizo mbili presha yako ilikuwa vipi.
ya pressure. No. Okay.